Nafasi ulionayo kwangu, please, naomba iwe siri. Sio unanipigia simu muda wote. Unajua mume wangu saa zingine anaweza kushika simu. Si unajua? So, please.
Usijali, nafikiri sote tunaelewa. Bahati hii lazima niilinde kama almasi, na kuahidi nitakuwa mwaminifu. Siwezi kukupigia simu mpaka pale wewe utakapokuwa unanitafuta.
I'm happy. Nafurahi kusikia hivyo.
I love you.
I love you too.
Leo.
Bwana Kalokola.
Naam.
Nimekuita hapa kwenye sehemu iliyotulia, tunaweza tukaongea mambo yetu. Mi kuna tatizo linanisumbua sana katika kichwa changu kuhusu kijana wangu Frank.
Yeah.
Frank ameshapoteza mwelekeo. Frank yeye ni mtu wa wasichana tu, unajua akishafikia age ya miaka 26, 27. Najaribu kukaa naye chini na kumweleza, lakini hanielewi. Kila ninalomfahamisha haelewi. Sasa nikawa, unajua kuna wengine swala kama hili likiwagusa anakwenda kwa waganga, wanafikiri labda mizimu ya kwao, labda mtaani pale kalogwa. Lakini mimi nikaona hata huyu kakosa maarifa.
Maarifa. Yeah.
Wewe ni mtu wa maarifa.
Yes,
Bwana Kalokola, nakuomba ukae na Frank umpe maarifa, maliza ujuzi wako wote kwa gharama yoyote, ili uhakikishe Frank anakaa kwenye mstari na ananisikiliza mimi baba yake.
Mzee, kwanza nakupa pole.
Asante sana.
Pole sana kwa sababu jambo la kwanza tuna kitaalamu tunasema mtoto ni zao. Ni zao kwa sababu gani? Ni zao ambalo huwaga linapandwa na linakuwa. Ni kama mbegu. Ni kama mbegu kwa sababu gani mzee? Ni kwa sababu kadiri ile mbegu unayopanda ina mazao yake. Sasa yule tayari ni mbegu. Na ile mbegu tayari ina mazao mengine ambayo yanakuwa kutokana na jinsi anavyokuwa anakuwa. Tena bidi kifanyike ni kitu kimoja, ni kwamba inabidi tutoe yale mazao ya mwanzo tuweze kupanda mazao mengine. Kama nilivyokuambia mwanzo ni mbegu. Tutoe ile mbegu tayari ambayo tayari na mazao yake, tuweze kupanda mbegu ambayo kidogo iko bora na ambayo tuweze kumpoteza kijana wake. Nimekwambia kwa sababu gani mzee wangu? Ni kwamba binadamu waga tunakuwa. Na kadri tunapokuwa tunakuwa kutokana na tabia. Tabia nayo inaleta mazoea. Mazoea nayo yanaleta desturi. Kwa hiyo tunachukulia kama mtu anaishi katika mazingira ambayo anahisi kwamba yako sahihi, lakini muda mwingine hayako sahihi. Nitakuomba jambo moja la kimsingi kwamba hapa si mahala sahihi sana pa kuweza kulizungumzia hilo na kujua nini mtoto wetu afate au nini kijana wetu afanye. Nitachokuomba ni kitu kimoja ambacho wewe utapanga siku na utakuja ofisini. Nimekushukuru mwanzo kupata hii njia sahihi ya kuja kupata mawazo. Walio wengi wanakimbilia hiza kwa waganga, wakisi kwamba mtu karogwa, mtu kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Lakini hili zoezi ni wazo la kupata kimawazo. Anapandikizi tayari ambalo yeye kashalipandikiza, iza kutoka kwenye makundi, kutoka anakoishi, kutoka katika nyanja mbalimbali ambazo yeye anazo. Na mtu akishabadilika kitabia ni kutokana na wigo aliotengeneza. Kwa nitakuomba kitu kimoja mzee Msiri, uje na huyo Frenki, na bahati nzuri tutakaa naye, nitampa hata baadhi ya vitabu kujaribu kumtoa kule ambapo kashazoea kuwepo, kumleta katika sehemu nyingine. Tulime shamba ambalo tunaweza tukavuna mazao mapya na mazuri zaidi. Tuyatoe yale mazao ambayo sasa yanaenda kukua, na nikushukuru kitu kimoja kwamba hayajakomaa. Tupande ya kwetu ili tuweze kuvuna mazao yalikuwa bora.
Mimi nimeshakuelewa.
Sasa
Mimi nafikiri nimekubali maneno yako.
Ndio.
Na nitachokifanya kwamba nitakuja ofisini.
Sawa.
Nitakuja naye Frank.
Sawa.
Mimi wewe nakufunga.
Wewe unamfunga nani?
Mimi wewe nakufunga wewe.
Mimi nakwambia hivi.
Wewe mbugi
Angalia kama Yanga wanapofungwa.
Anacheza mimi. Unaona?
Sasa unatetemeka nini? Unamfunga nani? Wakati wewe unaogopa?
Yanga nini?
Wewe mzee wa nini bwana? Mnao kama mwenyeza hela hapa.
Sio mwenye hapa. Sura unashangaa nini sasa?
Hapa. Itakuwa liishi hilo.
Itakuwa liishi hili.
Litakwisha.
Inawezekana amefunga. Anakula sasa.
Sawa, mimi wewe nakufunga.
Fungwa mapema.
Bwana wewe.
Umeona Frank hiyo? Frank umeona Frank?
Oya.
Tabia yake yule mtoto ina maana kwamba moja kwa moja kampeleka baba yake.
Umeona?
Bwengo una maneno mengi.
Maneno gani bwana? Ina maana kwamba yule mtoto ana tabia mbaya. Yaani kazi ya kubeba wanawake wa watu, yule mtoto yule. Unaona?
Wamuonye.
Yaani wenyewe baba ni ukweli kabisa ninaokuambia.
Kama mnachosema ni muhimu kweli?
Kabisa yani. Yaani yule mtoto tabia yake imezidi.
Akiona kichaka tu banangu.
Yaani
Mambo
Wake amebana.
vijana
Haelewi wala nini.
wenzie hawaelewani nao, kazi ya kubeba
Kula.
kula kwanza, kula kwanza huku.
Kula kwanza, kula.
Oya, akiona kichaka tu.
Yaani tabia mbaya kutokeana kwa wazazi.
Sasa mzee Bwengo, mtoto wa nyoka
Akiona kichaka tu.
Ni nyoka.
ni nyoka.
Ndio anasema cha polisi kinazidi.
Bana, na kalisi kweli. Yule kalisi. Kalisi kweli kweli. Wazazi wake baba yake alikuwa hapo hivyo hivyo.
Cheza.
Eh.
Mbona unacheza kete ya watu?
Hii sketi yangu bwana, wewe vipi kete ya watu?
Tunacheza draft au tunafanyaje?
Ila kijana kama anapotea tusimwambie. Ana tabia mbaya.
Hivi katika jamii si hiyo hairuhusiwi.
Hivi wewe kama ni maana kwamba mzee nikueleze ukweli, yani yule kijana tabia yake haifai mtaani.
Nani atakupenda katika jamii?
Kila siku anabeba wanawake wa watu, kila siku anabeba wanawake wa watu.
Kula.
Huyu Frank tabia yake sio nzuri. Nasema hivi ukweli tukwambie, lakini ukweli tumekwambia. Wewe mzee anatakiwa arekebishwe mwanao huyo.
Lakini eti
Kila siku anabeba wanawake wa watu bwana. Mwanao ana tabia mbaya.
Hivi Frank ndio zake hizo?
Hata baba yake yule alikuwepo hivyo hivyo.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
una chati na nani? Mbona nakufurahisha sana?
Mume wangu anacheza game.
Game.
Mbona hunywi juice mume wangu? Mbona hunywi juice? Mume wangu, unaondoka? Okay, nakuja.
Mke wangu. Tu tukalale.
Wewe kwani kitanda ukifahamu ama mimi ndo shuka?
Mimi nafikiri usiku umeshakuwa mwingi. Twende tukalale mke wangu.
Baba, chumba unakifahamu, kitanda unakijua na shuka lipo kitandani. Nenda, nitakuja.
Lately Viola amebadilika sana. Hakuwahi kunijibu namna hii. Hapa kuna namna. Okay? Siku mwema. Korea ba.
Okay, sorry.
Balaa zito. Wakorea wanajua.
Sana.
Shida ni lugha yao tu, lakini kama bila subtitles movies tusingekuwa tunaangalia.
Kwani bebe uelewi kabisa?
Ah, Kikorea? Wapi?
Ah, bwana.
Subtitles zinatusaidia.
Anyway, so bye.
Eh.
Simu yako bebe.
Naomba simu. Okay. Yes, hello. Chukua laptop.
Umeenda leo utakuwa na mimi siku nzima. Mbona kama furaha yangu nataka kuitoa sana?